Na mchungaji kwa ajili ya kutuombea ili tufaulu vizuri katika matokeo yetu ya mwakani.
And we want to bless your holy name. Thank you for the such wonderful moment that you allowed us to be unto your presence. Father, I pray that let your Holy Spirit move to our lives and touch the life of your children. And God, I believe in the whole this week, you was on control, working through the lives of this young generation. Father, I thank you as we are beginning and as we are moving on this service. Let your spirit indwell in us. Allow your presence, oh God. Allow your favor, oh God. Allow your anointing to move and touch lives. In the mighty name of Jesus, I pray because I believe for your power. I believe for your anointing that God, you are releasing on this place, in this land, in Jesus' name. Amen and amen.
Yeremia 29 mstari wa 11. Maana nayajua mawazo nawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Anisomee hii hapa habari njema.
Maana mimi Mwenyezi Mungu ninajua mambo niliyowapangia.
Niliyowapangia.
Nimewapangieni mema na si mabaya.
Shike jirani yako mkono, mwambie Mungu amekupangia mambo mema. Kama wachawi walikupangia mambo mabaya, kama ukoo ulikupangia mambo mabaya, kama mizimu, leo Mungu amesema amekupangia mema. Ni mimi niliyesema au Mungu ndiye amesema? Sababu mmemaliza. Wangapi walikuwa kwenye mfungo? Ulipoanza kufunga ndipo ulipoanza kuziharibu kazi za shetani. Shetani alikuwa amekutoa mahali pako. Tunapofunga na kuomba, Mungu anaturejesha kwenye nafasi yetu ambayo Mungu amekusudia. Ya maombi mliofunga kwamba there is no division 4 hapa, tunaifuta. Sema kwa nguvu tena, Roho Mtakatifu, wewe unaweza, wewe unafanya zaidi ya tuombayo. Siku ya leo tunasimama mbele zako, unayeweza kubadilisha makusudi ya mwanadamu.
Hai Bwana, nasimama mbele zako leo, nafuta division 4 kwa jina la Yesu, na kila roho niliyopandiwa, roho ya kishetani kwenye damu yangu. Unaona huyo ndo alisheni yake na leo anatoka. Mtulize tu hapo. Sema saa hii roho yoyote iliyoko ndani yangu iliyonikamatilia, inayoshikilia hatima yangu, iachie sasa. Iliyonipanga ili nifeli mtihani, naifuta hiyo roho, naikataa hiyo roho, naifuta hiyo roho, itoke kwenye damu yangu, toka kwenye akili yangu, toka kwenye kumbukumbu zangu, toka kwenye mawazo yangu, toka kwenye kumbukumbu zangu, toka kwenye mawazo yangu. Wewe uliyepandwa ndani yangu, uwe ni mzimu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu. Achilia hatima yangu, achilia masomo yangu, achilia mitihani yangu. Kesho ninapoingia kwenye mtihani, naachilia roho ya neema, naachilia roho ya kibali, naachilia roho ya upendeleo, naachilia nguvu ya jina Yesu Kristo. Toka kwa jina Yesu Kristo, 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 toka, achia damu yake, toka, achia mifupa yake, toka, achia akili yake, toka, achia ufahamu wake. Naamuru hiyo roho itoke, toka kwa jina Yesu Kristo, toka, toka, haya, toka hiyo roho, toka hiyo uchawi, toka hiyo roho, toka hiyo roho, toka hiyo roho, toka roho ya Mungu. Kwa jina la Yesu ukabarikiwe, kwa jina la Yesu ukafanikiwe, kwa jina la Yesu ukabarikiwe, kwa jina la Yesu ukafanikiwe mitihani yako. Bwana akakufanya kufanikiwa kwenye mitihani yako. Mungu akakufanya kufanikiwa kwenye mitihani yako. Natangaza hilo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akakufanikisha kwenye mitihani yako. Ukifika unaendelea kumshukuru Mungu katika jina la Yesu. Bwana akakufanikisha kwenye mitihani yako. Bwana akakupe upendeleo kwenye mitihani yako. Bwana akakupe kibali kwenye mitihani yako. Kalamu hii ikawe alama ya ishara ya upako wako juu ya mtumishi wako huyu. Hatauma wala mwili wake hautasikia maumivu. Lakini akishika kalamu hii Bwana, Roho Mtakatifu akambatane na kalamu hii. Kila akitaka kuandika kisicho, kalamu kawe ishara, ukamwambia tulia kwanza, fikiri kwanza. Baba, ukawabariki, ukabariki kila mmoja atakayetumia kalamu hizi, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kalamu nimekuweka wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya watoto wako, kwa jina la Yesu, amen.
Ni siku ya furaha kubwa sana. Mpaka hapa wanangu, sisi kazi iliyobaki mbele yetu ni kupokea matokeo. Mara nyingi sana matokeo yanakuwa yanatoka tarehe 8, tarehe 9 Januari. Kwa hivyo shule itafungua tarehe 8, itakuwa Jumapili. Tarehe 9, yani tarehe 8, 9, 10. Hapa ni zaidi ya furaha.
Sana sana baba mchungaji kwa tendo hili kubwa ambalo limefanyika leo. Binafsi nafarijika sana kuwaona vijana wangu, vijana wetu wapo, ni watu wenye morali kubwa mno, wana ujasiri wa kutosha. Kwa hiyo mpaka hapa tunaamini sasa jambo letu limeshakamilika.
Sasa ule mfupa nyama zimeishaota, damu inatembea. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wa shule, ninaamini haya yote yaliyofanyika ni kwa sababu amekubali yafanyike, vinginevyo hii nafasi tusingeipata. Mungu wa mbinguni akukumbuke. Mimi huwa sikuiti mkuu wa shule na kuita mtumishi wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa viwango vikubwa sana, nashindwa namna ya kusema kwa ajili ya mtumishi Oscar na vijana wako. Mungu wa mbinguni awakumbuke. Kazi yenu ni njema, mnaandaa maisha ya watu, hata wale ambao hawakuwa na tumaini, lakini kupitia ile neema iliyoko juu yenu wanapata hata kustawi.
Maombi kwetu sisi yana umuhimu mkubwa kwa sababu tumejiandaa vizuri na tunajiamini kwa kuwa tutafaulu vizuri. Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu, naahidi tutafaulu vizuri na tutapata wani za kutosha.
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Mwaipaja Francis Oscar, ndiye mkuu wa shule ya shule ya sekondari Mpoloto. Kama ilivyo kawaida yetu ni kwamba wanafunzi wetu pale wanapofika wanakaribia kuanza mitihani yao ya mwisho kwa maana ya kitaifa, huwa tunakuwa na ibada ya kumshukuru Mungu kwa vijana wetu, lakini zaidi kuwafanya watoto waingie kwenye mtihani wakiwa na ujasiri mkubwa, wakiamini kwamba Mungu yupo, Mungu anafanya kazi. Kwa hivyo tunamshukuru sana Pastor Oscar ambaye ndiye ambaye amekuwa akitupa nguvu sana, akitoa huduma kwa vijana hawa kwa asilimia kubwa.